Sema Jua Kali, karibu sana Chatini. Reception ya album yako imekuwaje utu uzima, na kama kuna ngoma moja kwenye album ambayo imefanya vizuri sana, inabidi ushare na sisi kabisa bana leo kwenye speaker.
I hope uko fiti. So first question, reception ya Utu Uzima iko fiti, so far so good. Manze, considering nilitoa kama nilirelease kama audio kwanza, so ndio nimeanza kurelease ma video sahi, but so far so good. Nani inaitwaje, Wajackoyah manzee, yani hata usiseme, wase wa TikTok walichukua wakakimbia nayo. So Wajackoyah inafanya poa, Mambo Shwari inafanya fiti, na Choma pia inafanya fiti sana. So album iko fiti, yani iko fiti every day, sikosi ma comments wase wakibonga poa.
Asante sana Jua Kali kwa kuendelea kusababisha, lakini pia juzi kati umetuletea product mpya ambayo ni podcast Kalicast. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda kabisa bana ile content ambayo iko pale, because most of the time wewe ukifanya ukianza hizi ma process zote bado nilikuwa mdogo sana, na tuko wengi ambao tunajifunza sana from this podcast. Hebu tuambie kidogo about hii podcast yako mpya na ile kitu ambayo unaona itatufunza sana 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 about it.
Yeah, second question, hii podcast yangu mpya The Kalicast, hata actually nimeachilia the second episode leo. So reception ya episode ya kwanza ilikuwa fiti sana, both kwa Spotify na pia kwa visuals kwa YouTube. Wasa wanabonga fiti considering yani ni new field, niko on the learning process na get my feedback, nazisoma ndio ni improve as we move on. So reception iko fiti, so far so good. Reason nafanya hii podcast, hii The Kalicast, sana sana ni kuinspire wasanii, yani wajue hakuna kitu yote ina come easy. Alafu napiga tu story ya genge ndo watu wajue, yani kwanza vile genge iko nominated for iko kwa Grammys. Nataka tu kushow wasee yani hii journey haijakuwa easy, yani imekuwa ni struggle kabisa yani, na eventually imejipa. So yani mi na expect big things next year. Unaona nitaweka album yangu ya Utu Uzima for nomination na maybe single zingine zile tatoa huko mbele. So na expect big things, na expect kushinda definitely.
Man, that's a very big statement yani. Album ya Utu Uzima will be up for nomination. Lakini before tumalizane na Jua Kali, ni kwamba kama Utu Uzima inaingia for nomination ya Grammy consideration na kila kitu, tayari Jua Kali ametangaza plan yake ya next year January. Ana drop another album next year January. Kuhusu hii album yako ambayo ni coming soon, nayo unasemaje?
Hii album yangu ya mpya nimerecord, niko halfway done, na ni interesting umeniuliza story ya mapiano. Manze niko na song moja actually as per now. Niko na song moja ya mapiano na ni deadly, deadly, deadly sana. So mimi naita genge piano. Manze. So na experiment tu kama vile tu nili experiment sana na hii Utu Uzima. Pia album pia the sixth album pia na experiment sana. Ni still genge but na experiment sana. So watu expect tu new sound, watu expect tu happy vibe kama kawaida, Jua Kali kama kawaida, au sio?
Asante sana Jua Kali man. Kitu ambacho nimechukua hapo ni kwamba yeye anakuja na amapiano, lakini itakuwa inaitwa GengePiano.
GengePiano. Huyo ni Jua Kali.
Ah, nakubali sana. I can't wait kusikia hiyo GengePiano. That's a new one, you know what I'm saying?
Sijaisikia, haijatoka hiyo genre kabisa.
Inakuja 2024 Januari hapo kwenye albamu yake mpya ambayo ametangaza. Yo, Jua Kali, thank you so much for your time. Zidi kuinspire, zidi kusababisha, na sisi kama vijana ambao wanasababisha bwana kwenye hii industry, tutazidi kabisa bwana kukupa support yako na.